Bismillahil awwal al-akhir, tunaenda na sehemu ya pili ya kuelezea mwaka sasa. Siku moja kama mwaka. Tushamaliza siku kuitafsiri katika mfumo wa nature ya creation na artificial creation. Artificial creation tulielezea kwamba siku Masihi Dajjal inaanza saa 6 usiku. Katika nature jua linapozama. Sasa tunatoka huko tunaingia katika mwaka. Mwaka fitna umeingiaje? Siku moja kama mwaka. Kwa kawaida ili upate mwaka lazima upate siku. Ili upate mwaka lazima upate mwezi. Ili upate mwezi lazima upate wiki. Kwa hiyo idadi ya masiku ndiyo inayokupelekea katika mwaka. Idadi ya siku 360 ndio unapata mwaka mmoja. Enzi ya Nabii Muhammad sallam, mwaka ulikuwa una siku 360. Umepungua kwa makadirio ya chini 354 kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani ndio unakupa idadi. Shahru Ramadhani alladhi unzila fihi al-Quran. Kwa nini tunafunga Ramadhani? Kwa sababu tunafundishwa kusoma mwezi. Hatufungi mpaka tuone mwezi. Maana yake nini? Yaani maisha yetu yote ya kuhesabu siku lazima tuanzie kwenye mwezi. Mpaka mwezi unapojaa ndio unatupa idadi katika asili kwamba siku zimetimia 30 au kama usipojaa kwa makadirio ya chini siku 29. Kama ni siku 30, maana yake mwezi utakuwa na nini? Mwaka utakuwa na 360. Kwa makadirio ya chini kama ni siku 29, maana yake mwezi utakuwa na siku 354. Kwa hiyo 354 itakuja kukamilika katika mwaka mzima wa 360 katika mwezi wa Shawwal tunapofunga siku 6. Zinakuja zinafidia pale katika 354.
Mm. Sita.
Kwa hiyo mwaka una siku 360, hauzidi hapo.
Ah, kwa hiyo ndo maana zile sita.
Ndio maana zile sita, kufunga sita. Kufidia, kwa sababu sisi wanadamu tunaendana na nature. We are scientific creation created by Allah
Subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi sisi mazingira yanatakiwa kutubehave, muda unatakiwa utusikilize, uendane na sisi, behavior ecosystem ziendane.
Na
Zikipishana tu ecosystem ya mazingira environment na binadamu, hakuna maisha, fitna tupu inaingia. Sababu maisha ni uhai na uzima. Kwa hiyo mwaka unatakiwa siku 360 katika scientific creation au makadirio ya chini 354. Leo siku mwaka una siku 365 na robo. Maana yake nini? 365, kilichoongezeka pale ni 5. Imetoka wapi? 5 imetoka kwenye nini? Kuongeza siku, kuongeza fitna. Mfano, mwezi una siku 30 au 29. Lakini leo mwezi una siku 31 katika mfumo wa Janus, January. Kwa hiyo badala kusema Muharram, mwezi wa kwanza uitwe Muharram, akabadilisha majina akasema mwezi uitwe Janus, Januari. Januari una siku 31. Hiki kilichoongezeka ndio fitna,
uongo.
uongo. Maana inakuondoa katika creation ya asili ya nature. Kwa sababu ukiongeza 31, ukiongeza siku moja, maana yake utaupeleka mwaka mbele, asili utairudisha nyuma.
Mm.
Kwa hiyo badala majira kwenda vizuri, majira yatakwenda vice versa.
Mm.
Kwa hiyo alitubadilisha kutupiga chenga ya mindset.
Mm.
Kwamba kutubadilishia majira. Leo unalima mwezi wa 12 ulime maembe, utalima mahindi. Kumbe mwezi wa 12 huu sio huu, kwa sababu yale moja ikiongezeka ndani ya miaka 10, moja inapeleka mbele zaidi.
Ndio.
Kwa moja inakuwa kama mwaka mzima ambao umeingizwa katika mwaka. That's the fitna.
He.
Kwa hiyo mwaka una siku 360 au 354, yani haizidi hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kilichozidi ni ile 365 ambayo ni fitna.
Tano.
Ile tano iliongezeka pale, hiyo ndio fitna yenyewe ya Masihi Dajjal. Kwa nini tano imeongezeka? Imeongezeka ili kwa ajili ya kumcontrol kiumbe binadamu ili aweze kufuata kuobey na kupata order operating system ya maisha yake. 35 ni 36.5 ambayo ndio temperature yako. Kwa hiyo temperature zetu zote zinafanana katika mfumo wa centigrade.
365.
Umepata vizuri hapo?
Alafu 365 ni 36.5.
Ni 36.5.
Au 300.
365.
Eh.
365 sawa sawa na 36.5 ambayo ndio temperature yako.
Temperature.
Temperature yako maana yake ni globally.
Ah.
Kwa hiyo ina maana ile globally ina maana tunakontroliwa wote katika 365 ambayo ni fitna ya Masihi Dajjal. Kwa hiyo mwaka sio mwaka wa creation, ni mwaka wa evolution.
Evolution.
Kwa hiyo 365 ni mwaka wa evolution, ni fitna. Kwa sababu Januari ikiongezeka moja, Februari ikapungua ikawa 28, Machi ikawa 30, Yaani kadri siku hadi mwaka mzima wa scientific evolution wa Januari mpaka Disemba unapoendelea kuwepo duniani, maana yake idadi ya siku zinapungua na mwaka, na idadi nyingine zinaongezeka, alafu mwaka unakuwa una compress.
Mm.
Kwa hiyo siku zinakuwa ziko fupi, mwaka unakuwa mfupi.
Mm.
Ndio maana Nabii Muhammad sallam akasema mwaka utakuwa kama mwezi, mwezi utakuwa kama wiki. Yaani siku zitakwenda haraka kwa sababu tumeondoka katika mfumo wa creation. Tunataka tufuate jua na mwezi. Jua ndio litupe majira, mwezi utupe muda, time. Kazi ya jua ni kutupa majira.
Kwa siku kama mwaka manake
Siku kama mwaka, maana yake ile 365 iliyoingia fitna.
eh, eh.
Kwa hiyo ndio maana siku zinakwenda haraka, kwa sababu tunafuata mfumo wa saa. Ukifuata mfumo wa saa, siku zinakwenda haraka, na zikienda haraka maana yake mahesabu yako wewe ya siku yatakwenda haraka, matokeo yake hata miaka yako wewe itakuwa ikienda haraka na kupungua.
Okay. 360 na 365 ipi kubwa?
Kubwa 365 imezidi, wakati mwaka wenyewe fixed.
Sasa inatakiwa ndo siku iwe ndefu. Hapo sijapata kwa katika asili.
Siku inakuwa ndefu katika asili. Yaani asili ndio inaipeleka siku kuwa ndefu.
Okay, kuwa fupi hapo nimekupata.
Artificial inaifanya siku kuwa fupi. Siku inakuwa fupi kwa sababu gani? Kwa sababu ya matukio. Mfano majira.
Eh,
Ulitegemea mwezi wa 12 upate mvua.
eh,
Hutopata mvua mwezi wa 12 kwa sababu majira yamebadilika.
yamebadilika.
Kwa hiyo hutolima pale, na maana njaa itakukabata wewe mpaka mwezi unaofuata ambao majira badala ya kiangazi kiwe katika kiangazi, kiangazi inakuwa vuli.
Mm, mm.
Yaani mambo inakuwa vice versa. Kwa hiyo mfumo wa maisha yako, metabolic activities na ile ecosystem inabadilika.
Ndio.
Ecosystem ikibadilika, maana yake mfumo wa maisha yako unakuwa chini.
Mm. Okay, siku kama mwaka. Sawa.
The way you create your life, the way you create how you die.
Mm.
But the way if utaiacha nature i create the way Mwenyezi Mungu alivyoumba, utaenjoy nature.
Mm. Okay, nimekuelewa.
Kwa hiyo ile 365 kilichozidi ile tano, ile kilichozidi ile tano ndio fitna ilipoingia hapo.
Mm. Point.
Kwa lakini fixed mwaka wenyewe 360.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwezi sasa kabadilisha siku moja kama mwezi, maana yake nini? Siku moja kama mwezi, mwezi ule badala kuwa katika siku 30 au 29, matokeo yake imekuwa siku 31 au 28.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumepunguziwa haki ya msingi katika asili,
Mm. Mm.
kwa sababu ilitakiwa iwe fixed 30. Kwa hiyo badala ya kufuata mwezi utupe masiku, utupe muda, matokeo tunafuata jua, lunar and solar calendar zimechanganywa pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tutumii tena lunar calendar, tunatumia solar calendar ambayo ni January, February, March, Janusi, Februus, Matias, wote hao ni miungu ya Kirumi yote mpaka Disemba.
Okay. Okay. Siku kama mwezi.
Kwa hiyo fitna imeingia kwa majina, fitna imeingia katika mfumo wa operation system, fitna imeingia katika mfumo wa majira in general.
Mm.
Kwa siku kama mwezi, maana yake fitna hapo, yani Masihi Dajjal fitna yake itakuja kubadilisha siku moja kama mwezi. Maana yake nini? Yani siku moja kama mwezi. Kwa hiyo kipimo cha siku kitabadilika na mwezi kipimo chake kitabadilika.
Mm.
Kwa hiyo kipimo cha siku kitabadilika, kitaondoka katika nature, kitakuja katika artificial ambayo ni fitna.
Okay.
Watu watasahau jua kuzama, watafata saa 6 usiku.
Mm.
Lakini mwezi nao utabadilika pia. Badala mwezi kuwa siku 30 zitakuwa siku 31.
Mm.
Kwa siku na mwezi zitabadilika, fitna itakuwa imeingia. Lakini si hivyo tu, mpaka majina ya miungu mtaienzi.
Mm.
Kwa Janus kawekwa msikitini, Janus kawekwa kanisani, Janus kawekwa nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa Janus, Februus, yote ile miungu ya Kirumi tunayo nyumbani. Zamani walikuwa wanaweka masanamu, lakini sasa hivi sasa tuweki sanamu, tunaweka nini?
Da majini.
Tunaweka majina yao.
Mm.
Hiyo ndio fitna.
Mm.
Kwa hiyo mwezi umekuwa hivyo. Njoo kwenye wiki.
Mm.
Wiki imebadilika. Siku kwa kawaida inaanza Jumapili.
Mm.
Lakini sasa hivi siku haianze Jumapili, siku inaanza Monday.
Monday.
Monday anayemiliki mwezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday.
Saturday. Sunday.
Sunday ndio siku ya saba badala ya kuwa siku ya kwanza katika creation.
Mm. Okay, nimekuelewa.
Ijumaa ni siku ya sita katika creation. Ijumaa imekuwa siku ya tano katika evolution. Kwa hiyo Ijumaa sio siku ya sita tena. Mwenyezi Mungu anasema imeumba dunia na viumbe katika muda wa siku sita.
Kwa hiyo siku ya saba imekuwa Sunday.
Siku ya saba imekuwa ni Sunday.
Siku ya sita ndio imekuwa Saturday.
Imekuwa Jumamosi. Kwa hiyo imekuwa vice versa. Fitna tu Masihi Dajjal. Kwa ndicho kinachotutafuna sasa hivi.
Siku kama wiki.
Siku kama wiki. Lakini siku kama masiku yenu. Kwa hiyo siku kama mwaka, siku kama mwaka inachukua 10. Siku kama mwezi inachukua 10.
Siku kama wiki imechukua 10, 30 hizi.
Mm.
Imebaki siku kama katika masiku yenu 10 ya mwisho. Kwa ina maana ile 10 40 zilizotumika zimetumika katika mfumo, kubadilisha mfumo kwanza ili ajitokeze. Kwanza anatengeneza mfumo, afu mfumo ukishakaa vizuri ndio atokee yeye.
Mm.
Kwa hiyo ile 40 zimetumika katika mfumo wa kubadilisha asili. 40 iogope, 40 na maana kubwa sana. Isa bin Maryam alifunga siku 40. Musa alayhi salam alikwenda siku 40 katika ile jabali, sawa?
Mm. Mm.
Tura. Lakini pia 40 hizo hizo zinatumika katika mambo mengi sana.
Mm.
40 ina maana kubwa sana.
Mm.
Tutakuja kufafanua siku moja 40 maana yake nini. Kwa hiyo 40 aliyotumia Masihi Dajjal ni katika mfumo, kubadilisha mfumo wa maisha ya mwanadamu wa asili kupeleka katika artificial, na akafanikiwa kufanya hivyo.
Ah, mashallah.
Kwa hiyo siku katika masiku yenu maana yake nini?
Mm.
Siku katika masiku yenu maana akishamaliza 40, zile zilizobakia zile ndio atakapojitokeza yeye. Ina maana atajitokezaje sasa? Ina maana dakika moja sawa na saa moja. Dakika 60 sawa na saa moja.
Mm.
Sekunde 60 sawa na dakika moja. Dakika 60 sawa na saa moja. Ina maana yeye atatokea katika sekunde. Kwa hiyo kipindi tulicho nacho Masihi Dajjal, yani within a seconds, yani almost muda si mrefu atajitokeza sasa yeye mwenyewe original, kwamba ina maana utawala sasa utajitokeza utawala, na atakayeongoza utawala ndio atakuwa Masihi Dajjal, kwa sababu kasharekebisha mfumo mzima, kashautengeneza tayari.
Yani soon. Mm.
Fitna kashaimezesha, kashatuweza Waislamu kuacha nature.
Mm.
Hatuko tena katika nature, tumefurahia mfumo wa maisha yake ya artificial, kwamba this is an improvement, this is a development.
Development. We call it development.
Hiyo ndo fitna tu Masihi Dajjal.
Shekhe, nimekuelewa. Acha tuwape na watu wengine faida inshallah.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.